Maafisa elimu wote wa mikoa waende wakafuatilie katika shule zao, shule ambazo zina wakuu wa shule kati ya miaka 5 mpaka 10, shule hiyo haina performance, basi lengo ni kwamba huyo mkuu wa shule mpe kazi nyingine, mtafute kijana mwingine au mtu mwingine afanye hiyo kazi kuipeleka shule mbele. Tunachotaka ni nini? Kuna watu wengine wanatamani hizo nafasi za kupewa nafasi, awe na madaraka, aweze kuonyesha uwezo wake. Imani yangu mmenielewa. Wahakikishe wapitie shule zao za serikali ambazo zina walimu wengi wa kutosha. Tumewajengea miundombinu, shule aina 1, aina 2, aina 3, 4 na 0. Alafu idadi ya walimu ni wengi. Mtu akisema sema, oh, walimu wa sayansi sina. Kiswahili kina sayansi? Historia inataka maabara? Civics inataka maabara? Mbona hatuwaoni huko watoto wanafaulu vizuri na walimu wapo? Shule nyingine somo moja la Kiingereza, darasa moja lina walimu wanne wa Kiingereza, lakini ukija kupiga hesabu hata si ya Kiingereza inakosekana. Tatizo ni nini?
Mkandarasi ameshalipwa jumla ya shilingi bilioni 1,395,250,000 ikiwa ni pamoja na tozo za kodi. Mradi upo katika hatua za uangalizi. Mkandarasi ana watumishi wake eneo la mradi ambao wanafanya shughuli za uangalizi mpaka tarehe 21 Aprili mwaka 2020.
Halafu bado tuendelee kuwaonea aibu watu ambao wanaendelea kuproduce Division Zero. Hii haikubaliki kwa namna yoyote ile, na nimeshatangaza kwa walimu na haswa wakuu wa shule na walimu wakuu wa shule za msingi watafute mkoa mwingine na si mkoa wetu wa Morogoro.
Tunaomba shule iwe na mabweni ili watoto wakae wasome vizuri. Na pia Mheshimiwa Waziri, shule yote ya manispaa itakapotoka 10 bora katika Tanzania nitakukabidhi milioni 10 uwakabidhi.
Mheshimiwa Waziri, wewe binafsi kwa ushauri na moyo uliotupa mara kwa mara ulipokuwa unatembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa shule hii, tunakushukuru na kukupongeza sana.